Mwaka wa 2017, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza mpango ambao ungemgharimu mlipa ushuru shilingi bilioni 450 ili kuiwezesha serikali kutekeleza ajenda nne kuu ambazo ni utengenezaji wa bidhaa, huduma za afya kwa wote, ujenzi wa nyumba za bei nafuu na uzalishaji wa chakula.
Serikali ililenga kutimiza ajenda hizo kufikia mwaka 2022. Hata hivyo, uvamizi wa nzige na kuzuka kwa janga la virusi vya corona kumeiweka serikali katika hali ngumu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Leila Mohamed.
Miezi miwili baada ya kuanza muhula wake wa pili, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango ambao uliwalenga watu milioni 25.7 ambao wangepokea huduma za matibabu kupitia mfumo wa UHC ifikapo Disemba mwaka 2018.
Robust primary healthcare system is the right vehicle to secure sustainable universal health coverage.
So when you have a project like that, the government sets aside a budget for that.
Serikali ilikuwa na bajeti ya shilingi milioni 400 ya kuanza kutekeleza ajenda hizo,
The Big Four agenda is crafted to accelerate the realization of the overriding objective of Vision 2030.
ila sasa juhudi zote zinaelekezwa katika kulikabili janga lililoko.
All the measures that are needed for COVID-19 are similar to the measures that were needed to provide universal health coverage for Kenyans. And it's only that it has brought it out very acutely. See, some of these things we have been saying and we look like, oh, you just want this, have come out very clearly. Need for human resources for health, need for doctors, need for clinicians, need for nurses, need for laboratory strengthening.
Every single day, the need for budget support keeps on increasing. We are not only addressing the issue of masks, we are not only addressing drugs, because it touches every nerve of the economy.
Huku ajenda tatu kati ya nne kuu zikikabiliwa na changamoto kutokana na COVID-19, ile ya sekta ya utengenezaji bidhaa inaonekana itapata fursa ya kukua kutokana na haja ya vifaa kadhaa vya kukabiliana na matatizo ya sasa.
There is a great opportunity for Kenya to localize a lot of the goods that it imports. That opportunity is not just because of the local market here, but also because of the regional market and expansion in the context of the African free trade area.
And a lot of this now is we are now trying to see how best we are going to realign our current budgets with a view of supporting some of these critical services.
Changamoto zinazoikabili taifa kwa sasa zimeilazimu serikali kupanga bajeti maalum ya kuweza kufadhili miradi ambayo itaweza kuwasaidia Wakenya kwa sasa. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba ni njia bora ya taifa kuweza kupanga bajeti ya siku za usoni ikizingatia ajenda nne kubwa.
Moving forward, it's clear that our revenue streams are going to shrink. But how much, we're still studying.
Huku madaktari wakipigana vita dhidi ya virusi vya corona, wana mazingira na wataalamu wa kilimo na hali ya hewa wanahofia kutokea kwa uhaba wa chakula kutokana na nzige. Leila Mohamed, NTV.